Ndugu waandishi wa habari, leo tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 2021 tuliona tukae hapa, mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ushindi mkoa wa Songwe na mwenyekiti wa umoja wa vijana wa mkoa wa Songwe Bwana Andrew Kadege na katibu wetu Bwana Hasani Liamba pamoja na kijana wetu wa hamasa wa mkoa wetu wa Songwe kijana wetu Ombeni na Nyaro, lakini vile vile na katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ileje na jumuiya zake, mwenyekiti wa UVCCM wilaya ya Ileje na katibu wa UVCCM wilaya ya Ileje. Lakini vile vile tuko na mwenyekiti wa marefari mkoa wa Songwe na ametutembelea hapa na katibu wake. Kwa hiyo ndugu zangu, tunataka tutoe tamko la namna ambavyo tumejipanga namna ya kushinda mechi ya kesho. Mbeya wapigwe wasipigwe? Wapigwe! Mbeya wanapigwa wapigwi? Wapigwe! Mbeya wapigwe wasipigwe? Wapigwe! Kyela, Chunya, Mbarali, Mbeya vijijini, Uyole na Mbeya mjini yote wapigwe wasipigwe? Wapigwe! Kwa hiyo kesho tuna mechi kubwa sana kati ya vijana wa mkoa wa Mbeya, vijana wa Chama cha Mapinduzi na vijana wa mkoa wa Songwe. Lakini awali ya yote ndio kutoa introduction kwamba ndugu yetu katibu wa Umoja wa Vijana Taifa ndugu Kenan Laban Kiongozi ametoa mwongozo, ameintroduce mashindano haya kwa nchi nzima na kila mikoa waweze kushindana na mkoa jirani. Wale watakaofuzu wanakwenda Dodoma. Dodoma tunakwenda twende. Tunaenda. Tunampiga Mbeya, tunakwenda Dodoma twende. Tunaenda. Tunashukuru sana Chama cha Mapinduzi kwa kushirikiana na viongozi wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti na katibu, kwa kupitia kwa mwenyekiti wetu wa UVCCM Bwana Kadege wa hii UVCCM Green Cup. Ni mechi za kitaifa zinaanza kesho, na sisi kesho ndio zamu yetu kati ya mkoa wa Mbeya na mkoa wa Songwe. Tutakuwa na football na netball. Netball itaanza mchana kuanzia saa 7 na football itaanza mida ile ya saa 10. Lakini kwenye ibara ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ukurasa wa 100 wa 291 imeelekeza kabisa kwamba michezo ni moja ya kazi za kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunatekeleza hilo. Lakini vile vile tumeanza hapa kambi toka tarehe 12 mwezi wa 9 hadi tunahitimisha leo jioni. Na kesho asubuhi tunaondoka hapo kwenda kumvaa Mbeya ili aweze kupigwa vizuri. Mbeya tunajua ndio baba yetu, Mbeya ndio mama yetu. Tumegawa mkoa wa Songwe tukitokea Mbeya. Lakini mtoto kumpiga baba sio makosa. Jamani, baba anapigwa apigwi? Anapigwa. Apigwe asipigwe? Apigwe. Kesho Mbeya inapigwa mchana peupe. Mwenyekiti, kwanza nikushukuru sana kwa kuanzisha kambi hii na kwa kuchagua wilaya ya Ileje kutuweka. Tumeongea leo na viongozi wa Ileje, katibu wa Ileje amenipokea vizuri sana pamoja na jumuiya zake. Lakini vile vile katibu wa mkoa toka mkoani pale Vwawa wametupokea vizuri sana, mimi na mwenyekiti. Tumekaa hapa toka jana, leo na kesho kuhakikisha timu hii wanapata chakula, timu hii wanalala vizuri, wanapata mipira, wanapata majezi na kila kitu, timu imekamilika. Jamani, imekamilika imekamilika? Tumekamilika. Na vijana leo wamepata vocha, wamekunywa vinywaji, kila kitu kitafanyika na chakula kizuri sana. Kwa hiyo kesho tunaingia Mbeya kwa kuwasambaratisha. Sasa basi, kama ambavyo nimesema, tunaomba kesho vijana wa Tunduma, vijana wa Mbozi, Vwawa, vijana wa Mlowo, vijana wote wa Mkwajuni, vijana wa maeneo ya Kanga, Galula, vijana wa Momba, Chitete, Bala, wote tunaomba Ileje yote, Itumba, Isongole, tunaomba wafike kutusapoti pale uwanja wa Sokoine. Uwanja ule ni uwanja mzuri na ni uwanja wa nyumbani, maana Mbeya na Songwe sisi ni ndugu. Kwa hiyo pale sio kama tutakuwa ugeni jamani, si ndio? Ndio. Kwa lazima tushinde. Kwa hiyo nilikuwa naomba hamasa hii wafikie vijana, wakodi magari, vijana wa Tunduma waje pale tuweze kushangilia. Na mimi kama mfadhili wa timu hii nimeahidi baada ya ushindi Nimeandaa kitita cha milioni 3. Nimeandaa kitita cha milioni 3 kitakachogawanywa kama ifuatavyo. Tumesema kesho golikipa tukishinda, golikipa sipoachia goli, maana yake tunampatia golikipa 100,000. Lakini vile vile kesho wafungaji wote wa magoli, kila goli itakuwa na 100,000. Lakini wachezaji wote kwa ujumla, wachezaji bora watano tutakao tumewachagua pale nje watapewa shilingi 50,000 50,000. Lakini kamati ya ufundi wakiongozwa na kocha watapewa kitita cha 200,000. Lakini vile vile nimetoa usafiri Costa iwatoe vijana hapa Ileje kuwapeleka Mbeya na kuwarudisha. Lakini kitu tumesema tujiandae kwa kesho kwa ajili ya mashambulizi haya. Lakini nataka nimpongeze Mheshimiwa Neema Mwandabila, na yeye ametoa ahadi ya vijana wa kike netball, mkishinda kesho mtakuwa na jumla ya shilingi 300,000. Lakini Mheshimiwa Juliana Shonza naye ametuchangia mchango hapa, ametuchangia shilingi 150,000. Mheshimiwa mbunge wa Ileje Mheshimiwa Kasenkeni ametuchangia hapa keshi 300,000. Mkoa wa TANROADS ametuchangia shilingi 200,000. Makofi. Mkuu wa wilaya ya Ileje ametuchangia shilingi 130,000. Mkuu wa wilaya ya Songwe amenituma hapa nazo hela na wachia hapa na yeye shilingi 100,000. Debi Momba ametuchangia shilingi 100,000. Ndugu Maoni Mbuba ametuchangia shilingi 50,000. Rafael Kayuni ametuchangia shilingi 50,000. Neema Mwandabila yeye pamoja na ile 300,000 ameshatanguliza shilingi 70,000 tayari. Debi Mboza ametoa shilingi 200,000. RIO wa Songwe na yeye ni mwalimu mwenzetu Juma Kapona, tambua umoja wa vijana, ametoa shilingi 100,000. Naombeni vile vile leo ametuletea majezi ya golikipa kama mnavyoona pamoja na majezi ya mkono. Tumpige makofi. Chama cha mpira, mwenyekiti katibu wa Sorefa mkoa wa Songwe ametupatia mpira kwa ajili ya netball kwa ajili ya katibu wa CCM wa mkoa wa Songwe, Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe wametupatia gunia la mahindi, wametupatia gunia la mahindi, wametupatia taulo za kike kwa vijana wa kike, wametupatia na mpira mmoja. Lakini ndugu Subira Kiomo ametoa vyombo vya kupikia chakula, namshukuru sana mama huyu. Ni diwani viti maalum wilaya ya Ileje, lakini ametupatia vile vile na debe la mahindi. Lakini vile vile bwana Ombeni na Nyalo katoa tena na jezi na mipira miwili. Mheshimiwa Mulugo Papa Mukulu mtu yote anayeongea naye ametoa leo katoa keshi kwanza 500,000 na kwa, lakini vile vile na 300,000 kwa ajili ya usafiri pamoja na maandalizi ya milioni 3 kwa ajili ya zawadi za kesho. Kwa jumla kama milioni 3,800,000 hivi. Lakini vile vile
Adumu Mulugo, adumu! Adumu Mulugo, adumu!
kwa hiyo pamoja na mambo mengine, na mimi nitaendelea kuwasiliana na baadhi ya wabunge ambao bado watatoa, najua watatoa. Nitawasiliana na Mheshimiwa Hasunga, najua atatoa mchango mzuri. Nitawasiliana na Mheshimiwa Silinde, naibu waziri, najua atatuchangia pakubwa. Na nitawasiliana na kijana wetu Mwenisongole, mbunge wa Mbozi, atatuchangia. Na mbunge mwingine yule viti maalum atatuchangia, hata kama ni Chadema, lakini kwa sababu ni UVCCM atatuchangia. Kwa hiyo najua hata madeni mengine yaliyoko hapa najua tunaweza kuchanga. Kwa hiyo kwa ujumla wetu napenda sana kuwashukuru walioanza kutoa tayari michango, na nitoe mwito kwa wazawa wote wa mkoa wa Songwe kutoka kule Mkwajuni, Songwe, Tunduma, Ileje, Songole, Itumba, Mlowo, Vwawa, Bara, wapi kule, naomba Mpemba kote, naomba tuendelee kuchangia timu hii kwa ajili ya ushindi wa kesho. Tunaendelea bado kupokea michango kupitia kwa katibu wa UVCCM mkoa wa Songwe Bwana Bwana Hasani Liamba na mwenyekiti Bwana Kadege. Naomba watupatie michango ili kesho tuweze kufanya nini? Kushinda. Watapigwa wapigwi? Wapigwe Mbeya wapigwe! Wapigwe Mbeya wapigwe! Asanteni kunisikiliza.
Kwenye gari anachukua anaweka.
Mabena Filling Station iliyopo Mwaka Tunduma, barabara ya Sumbawanga, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango bora na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunapenda kuwafahamisha taasisi na makampuni tunatoa punguzo kabambe kwao. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0748 40 34 13. Narudia 0748 40 34 13. Mabena Filling Station, tunajali chombo chako. Nyote mnakaribishwa. Mnakaribishwa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.